Nataka niongee kuhusu kujua kwa nini Mungu alikuita, lakini kwenye upande wa wakati, time. Bwana asifiwe sana. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sister Pamu, sijui kama unaweza ukatusomea, sijui kama ameweka microphone pale haraka haraka bila kuchelewa. Kuna mtu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Yes.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Okay, acha tuombe. Baba, asante kwa jina la Yesu kwa sababu ya wakati huu tunapokwenda kusikiliza neno lako. Oh, Roho Mtakatifu, kaa mahali hapa na uongee, maana sio mimi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Naongelea kuhusu time, kujua kwa nini uliumbwa ama kuheshimu hayo maono ulio nao, lakini kwenye upande wa kutunza muda. Bwana asifiwe sana. Unaona Biblia inasema kwamba hapo mwanzo dunia ilikuwa utupu, ilikuwa giza, darkness, dark. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya, aliumba nuru. Alipoumba nuru, akatenganisha nuru na giza. Kwa hiyo unaona siku ya kwanza kabisa Mungu aliumba time. Hallelujah.
Amen.
Mungu aliumba time. Brother Richard.
Yes.
Mpigie Bwana Brother Richard makofi. Hiyo suti tabidi nikuone. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu aliumba time, na ndio kitu kikubwa kimeangamiza vijana. Hawataki kuheshimu muda.
Amen.
Unataka kufanikiwa, heshimu muda. Kwa hiyo Mungu aliumba siku ya kwanza, kitu cha kwanza aliumba time. Akatenganisha mchana nuru na giza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa nini Mungu aliumba? Aliumba time ili impatie schedule, impatie mwongozo. Na ndio maana mwanadamu hakuumbwa siku ya kwanza, kwa sababu hauwezi kufanya kila kitu kila wakati. Hauwezi kufanya kila kitu kila wakati. Kwa hiyo Mungu alichofanya kwanza, alitengeneza muda ili zile siku zimsaidie kujua leo anafanya nini, kesho anafanya nini. Ukiendelea chini utasikia siku ya pili akaumba majani, siku ya tatu akaumba wanyama, siku ya tano akafanya, mpaka akaja kumuumba mwanadamu. Sasa kama Mungu mwenyewe aliumba siku, na unaona hata utendaji wa kazi wa Mungu ulikwenda kwa schedule. Siku ya kwanza kwenye venye aliumba, venye viliumbwa siku ya kwanza vikuumbwa siku ya pili. Kumaanisha Mungu mwenyewe ni mtu wa order.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu mwenyewe ni mtu wa nini? Wa order. Na Biblia inasema kwamba siku ya saba akastarehe, akaona kila kitu alichofanya kilikuwa chema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu asingeweza kuumba siku ya kwanza bila yeye kuumba time. Na alikuwa na sababu ya kuumba time. Kwa hiyo Mungu alipotenganisha nuru na giza, alitengeneza mwaka, akaumba dakika, akaumba saa, akaumba siku ili zikusaidie wewe. Kwa sababu baada ya mwanadamu kufanya dhambi, umelele wa kuishi ulipotea. Umelele wa kuishi ulipopotea, mwanadamu alikwenda kwenye kuzeeka. Ukisoma Biblia kwamba Yesu anasema kwamba kwa sababu ya dhambi ya wanadamu siku za mwanadamu zikapunguzwa. Bwana asifiwe sana. Wakina Ibrahimu walikuwa wanaishi miaka 800. Najiuliza hivi hapa Mungu akisema tunaishi miaka 800, si nitamuenjoy mke wangu vizuri sana.
Mungu akisema tunaishi miaka 800, kuna sadaka zitatolewa leo hapa hapa. Hata iliyobaki itatoka. Miaka 800 mwaka 100. Haleluya. Kwa sababu mwanadamu alipofanya dhambi, haki na halali ya kuishi milele ilipotea. Umilele ulipopotea, uzee uliingia. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kuheshimu time. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe mtu wa kuheshimu time. Kama huwezi kuheshimu time, utabaki kuwa mtu wa kuwa nyuma. Mambo ya kupata na kutokupata Mungu anajua, wewe heshimu kwanza time. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alipotengeneza siku ya kwanza, akatengeneza siku ya tano, akatengeneza mwanadamu. Oh, haleluya. Soma kitabu cha Waefeso, Sister Pamu, cha mwisho. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi 16. Waefeso 15, sorry, Waefeso 5 15 hadi 16. 5 verse 15 to 16. Ephesians. Ndugu yangu, Bwana akubariki sana. Hicho Kiingereza naongea. Umezaliwa hapa? Au umetoka kule nyumbani? Bwana akubariki. Ndio tunataka vijana kama ninyi. Kwa sababu Kiingereza cha mayai. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Sikiliza vile Biblia inasema. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, Prince. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasiokuwa na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, mkiokoa time. Haleluya. Mkiukomboa wakati. 16. Hii Biblia yangu Kiswahili, hichi Kiswahili cha Kongo sasa kinanichanganya. Acha nirudie tena. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasiokuwa na hekima, bali wenye hekima, mkiukomboa wakati, maana zama hizi ni zama za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali myafahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kumaanisha kwamba kujua mtu kuwa na maono na kuwa na wakati ni vitu viwili tofauti. Anasema hivi, tusiwe kama wajinga. Kumaanisha ukiishi na wewe sio mtu ambaye unakuwa na wakati, Biblia inakuita mjinga. Sasa sio mimi. Anasema hivi, msiwe kama wajinga, msiwe kama wasiokuwa na hekima. Kinyume cha kutokuwa na hekima ni ujinga tu. Bali wenye hekima, huku mkiukomboa nini? Wakati. Kwa sababu siku hizi tunazoishi ni siku za uovu. Kwa sababu hiyo lazima ujue mapenzi ya Mungu. Kumaanisha mapenzi ya Mungu yamewekwa kwenye muda. Hujanielewa? Ndio maana Ibrahimu leo hayupo, yuko mbinguni. Muda wake wa kukaa hapa uliisha. Alikuwa ni mwanzilishi wa kizazi cha Israeli na kazi yake ikaisha, akaenda. Yakobo akaja akaenda, Isaka akaja akaenda, hata mimi na wewe tutaenda. Muda wake haupo. Huu ni muda wetu sisi kutamba. Ndio maana mimi nasemaga Mungu wa Emmanuel Tambwe, sio Mungu wa Ibrahimu. Mimi nasemaga Mungu wa Emmanuel Tambwe, Mungu wa Jesus is your ministry. Kwa sababu huu ni wakati wangu Bwana. Haleluya. Mungu wa Dimo, Mungu wa Jim, Mungu wa Prince. Kumaanisha kwamba unaweza kuwa na maono, lakini usipojua kutunza muda unaweza ukapata shida sana. Na vijana wengi wameangamia kwa swala la kupoteza muda. Maisha sio kama ATM machine. Akaunti ya benki leo unaweza kuwa na dola 2000, kesho ukawa na 3000. Kesho kutwa zikawa zimeisha zote. Tena zikawa nyingi. Kila siku unapolala unapunguza siku zako za kuishi, haziongezwi. Akaunti ya benki unaweza ukaongeza Zikawa zinaisha. Kesho kutwa unakwenda kuweka, mimi inanitokea kwanza hivi leo sina, lakini najua baadaye nitazipata, nitapata tena. Si tumisha hayo maisha. Lakini sio maisha, sio time. Kila siku unapoamka, siku zako za kuishi zinapungua. Na jinsi siku zinavyopungua ndivyo mwili unazofika. Unataka kufanikiwa kwa maisha ya rohoni na kimwili, lazima utunze muda. Heshimu muda. Kujua mapenzi ya Mungu ni kitu kingine na kutembelea on time ni kitu kingine. Oh, haleluya. Ndio maana unaona mtu anapokuwa amekufa kwenye msalaba wanaandika tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa. Tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa inakupatia miaka ambayo mtu ameishi. Ukiandika tu tarehe ya kuzaliwa na usiandike tarehe ya kufa, hatutajua ameishi miaka mingapi. Wanaandika, sisi ni Wakristo, tuna msalaba kwenye jeneza, wanaandika jina la mtu, wanaandika tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa. Unajua kwa sababu gani? Wanataka ujue miaka ambayo mtu ameishi. Ukishajua miaka ambayo mtu ameishi, miaka inakupatia kazi aliyofanya. Unasikia amekufa akiwa kijana bwana. Huyu jamaa kama angeishi miaka mingi, ni mtu wa maendeleo sana. Miaka aliyoishi. Ndio maana unakuta wengine akifa akiwa kijana, jamii inasikitika kwa sababu alikuwa mtu wa bidii. Inakupatia miaka aliyoishi, miaka inakupatia kazi ama legacy ambayo mtu ameacha. Oh, glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah. Huku mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kitu kikubwa ambacho shetani anafanya, anafanya kazi ya kuzubaisha watu. Jimmy, kuja hapa tutoe mfano mmoja. Jimmy ni ndugu yangu. Unaona Mungu anaweza kukupatia hii. Hii ndio tuseme labda ni nyumba, labda ni mchungaji, labda whatever. Anakuambia hii ndio wito wako amekuletea hapa duniani. Sasa nakufanyia hivi. Tusogee pale mbele. Anafanyaga hivi. Hey, shoga, habari ya asubuhi. Nifuate. Unamjua fulani? Anajifanya yule. Yeye ana siku hizi na alinunua gari. Yaani hataweza. Najua hataweza. Anajifanya tu. Hiyo ndio anafanyaga shetani. Anakuzubaisha. Mimi namjua kabisa. Kwanza umemsikia nani? Anasema kwamba alipata mimba, akatoa mimba. Hey, sijui kama hey, ndio maana azai. Hey, ndio maana azai alipata na mambo mengi sana kabla hajaolewa. Na Mungu sio kuchezea. Mungu sio kuchezea. Huyu anafanya na kupotezea time. Baba ndugu yangu. Anakupotezea time.
Unasahau kwenye baraka iko.
Anakuzubaisha kwa vitu ambavyo hata vikuhusu. Mtu kama alitoa mimba kabla hajaolewa, hiyo ikuhusu. Haikuhusu. Nilisema hapa kama ingelikuwa Mungu ni mwanadamu, Paulo asingekuwa mtumishi wa Bwana. Nani aliua watu kama Paulo? Unasumbuka vitu vikuhusu. Wengine mpaka wanapata ataki za moyo kwa sababu ya baraka ya mtu mwingine. Anapelekwa hospitali. Kweli? Ukose kupata ataki ya moyo kwa sababu ya mke wako na mke wa mtu mwingine. Muda, heshimu muda. Lazima uwe mtu wa kuheshimu muda. Ibrahimu aliambiwa na Mungu kwamba atapata Isaka, si ndivyo? Biblia inasema kwamba malaika wawili walikuwa wanapita mbele ya nyumba ya Ibrahimu, walikuwa wanakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Ibrahimu alichofanya, alipoona wale malaika, alitake time. Ilibidi awe pale nje awaone ili awaite. Na alipokuwa anawaita hakujua kwamba wale malaika ndio wanakuja kutimiza ahadi ya Mungu ya Isaka kupatikana. Biblia inasema kwamba akawaona, akaenda kusujudu, akawaambia ndugu zangu, naomba muingie hapa kwangu, mmechoka sana, mle hata chakula. Wakaingia ndani, wakala chakula. Na baada ya kula chakula, baada ya wao kushiba, wakamwambia sikiliza, wakati kama huu next year Isaka anapatikana. Sasa swali linakuja, kama Ibrahimu asinge target ile time ya kuwa pale nje, najiuliza kama wale malaika wangepita ingekuweje? Alikaa pale, alitarget. Kwa hiyo wakati mwingine hata kama Mungu amekubariki, amekuahidi na baraka, usipokaa mkao wa kupokea utapoteza.
Amen.
Na mkao wa kupokea ni time. Lazima uwe na timing.
That's right.
Kwa hiyo Ibrahimu akasema hapa hapa wakipita hao Isaka simpati. Hatujui.
Kama kulikuwa na snow ama hakuna snow. Biblia inatuambia alikuwa nje na akawaona. Ndio maana ninyi ambao mnachukia wageni, Mungu awasamehe. Nilipata mgeni siku moja kwangu jioni nikiwa Nairobi. Akaja tu baada ya ibada nakuja kwako Emmanuel, sawa, tukala pale, tukala na mke wangu, tukamaliza kula. Akaniambia, umenibariki sana, nataka uende Marekani.
Amen.
Nikafikiria ni utani. Kwa sababu gani? Background yangu na Marekani ilikuwa ni kama hapa na kuzimu.
Amen.
Sisi tumetoka Afrika, sio wote wamezaliwa kwenye familia za maskini, wengine waliboreshwa kwenye familia nzuri, lakini kuna wale ambao ukiambia Marekani unasema huyu mtu akili zake haziko sawa. Kwa aliponiambia nakuja kwako jioni, nikasema sasa tena leo nimechoka, huyu ndugu na yeye na unajua, alafu ni mtu tumezoeana, ninamjua. Lakini time nikamwambia mke wangu leo kuna mtu anakuja hapa. Tulipomaliza kula, na wageni wengi wanaongeaga wakishakula. Ukitaka kupata habari ya mtu, wewe mpe chakula. Nilimwambia pastor mmoja Nairobi, nikamwambia unataka wanamuziki wakupende, wewe tu wapeleke kwanza hotelini. Wanamuziki wakishiba, yuko tayari kupiga gitaa bure anytime. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo wale ambao mnakataa wageni sijui mnishije, lakini mimi najua kuna baraka zinapatikana kupitia wageni. Kwa hiyo Ibrahimu asingeweka ile timing pale, asingempata Isaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana unaona watu wengine Mungu anapowakusudia, unajua kitu kimoja ni kwamba watu wengi sana wako tayari kutumikia maono yao, sio maono ya Mungu. Mtu yuko tayari kuweka bidii kwa sababu amepanga vitu kwenye maisha, lakini sio maono ya Mungu. Sikiliza nikwambie, kazi ya Mungu sio mzigo. Kazi ya Mungu ni jukumu, responsibility. Unasema Emmanuel Tambwe anahubiri nini? Kamuulize Yona. Yona alipoona mapenzi ya Mungu ni mzigo, alikataa kwenda Ninawi. Na Yona alikuwa nabii. Na ule mji wa Ninawi ulikuwa sio mji wa Israeli, ni mji ulikuwa unatawaliwa na kabila linaitwa Waashuru. Na Biblia inasema kwamba Waashuru wakati huo ni kule Babeli. Waashuru wakati huo walikuwa wamefanikiwa sana kiuchumi. Kwa hiyo wakawa kama tishio kwa Israeli. Kwa hiyo walipofanya dhambi, Yona akafurahi. Na Mungu aliposema Yona nenda Ninawi, watu wa Ninawi wamefanya dhambi, Yona alikataa. Kwa sababu alianza kuona kazi ya Mungu ni mzigo. Kazi ya Mungu sio mzigo. Kazi ya Mungu ni jukumu. Sikiliza nikwambie, hata mke uliye naye, ukimweka mke wako ni mzigo, utakuwa mzigo kweli. Wanawake ni mzigo kweli, tena kama mzigo kazuri. Ukitaka kukaa na mama vizuri, lazima ujue mke ni jukumu lako.
Amen.
Hata akikasirika ni jukumu lako kumleta dawa. Pigia Bwana makofi. Hata akinuna ni jukumu lako, chukua kama jukumu. Ni sawa kama vile mtu anapokuwa haogi, nini kitatokea?
Hallelujah.
Kuoga ni jukumu ama ni mzigo? Ni jukumu, sio mzigo. Usipooga, usipopaka perfume, usipofua nguo, kitakachotokea majibu unayajua. Kwa sababu kuoga sio mzigo, ni jukumu. Ni jukumu. Kitu chochote ambacho ni jukumu hakiwezi kuwa mzigo. Kwa hiyo ukitaka mke akufurahie, lazima umchukue mke kama responsibility yako. Popote anapokosea ni kazi yako kumcorrect. Akiwa amekasirika ni kazi yako kumleta down. Kwa sababu ni nini? Jukumu lako. Oh, glory to Jesus. Na wale ambao mnatarajia kuoa, hiyo muishike hiyo. Usiende kusema oh, kama ningejua, asio kama ulijua. Ulimpenda mwenyewe, ukasema kwa magonjwa. Watu wanasemaga kwa magonjwa, kwa raha. Ni kweli kabisa. Kwa magonjwa na kwa raha, utakaa naye sawa. Mwanamke na yeye wanakwenda honeymoon. Mapita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ndugu, Bwana asifiwe sana. Amen. Ndoa ni safari nyingine. Haleluya.
Amen.
Tusiende huko.
Kwa hiyo lazima utunze time. Tunapoteza muda mwingi sana kwa vitu ambavyo havituhusu. Tunapoteza vitu vingi kwa vitu ambavyo havituhusu. Narudia tena, unataka kuendelea, lazima maono yako uyaweke ndani ya time. Kwa sababu unaweza kuwa haiwezekani Jimmy amefika miaka 70 na anasema Baba, kwa jina la Yesu nataka sasa nikutumikie. Oh, haleluya. Unaweza kunena kwa lugha, sikile kwambia utabaki kuwa na kiu ya kufanya kazi ndani, lakini mwili unakataa. Leo kuna wazee wanasema I wish ningekuwa na umri kama wako, nisingecheza na maisha. Unataka kusoma, soma kwa bidii. Ukingali kijana, mtu anasema eti elimu ina mwisho. Sikile kwambia elimu ina mwisho, usidanganywe. Hawezi kulinganisha mtu ambaye ana miaka 20 na mzee anakwenda shule ya miaka 70. Yule inawezekana hiyo? Yaani yule Christina yuko pale na miaka 25, alinganishwa siku na miaka 40. Kila kitu kina wakati. Unataka kusoma, nenda shule, soma kwa bidii. Achana na magenge. Magenge hatatusaidia. Achana na watu ambao wanakupotezea time. Achana na mambo bishi ubishi. Kuna siku tulikuwa tunatoka Kongo tunakuja Tanzania, mimi na mke wangu. Tukiwa kwenye boti, kwenye ship, dada mmoja na askari hao wawili wakaanza kubishana. Sasa ubishi ulikuwa nini? Ubishi ulikuwa ni hivi. Kati ya Zimbabwe na Kinshasa, gani ni capital city nzuri? Nakwambia yule dada nilimfunulia kofia. Ubishi ulianza tangu tulipoondoka. Wale askari wakasirika. Wakasema sasa huyu dawa ni kupiga. Haleluya. Sasa mimi nilikuwa pale. Na mimi nikasema acha niingie kwanza kidogo. Nikamuuliza yule dada. Nikamuuliza swali. Mke wangu alikuwa hapa, Neema anashuhudia. Tulikuwa na Neema na Benja huyu bado mdogo, si ndivyo? Nikamuuliza yule dada, ulishafika Zimbabwe? Bado. Ulishafika Kinshasa? Bado. Uliambiwa na nani hizo habari? Nikauliza wale askari wawili, afu askari wa Kongo wana mkwala. Unajua lipo na government. Kwa nini raia ndio posho? Nikauliza papa, wewe ulishafikaga, nilikuwa najaribu kuchunga Kiswahili. Ulishafikaga Zimbabwe? Eti bado peti. Naniambia bado kijana, mtoto. Ulishafika Kinshasa? Bado. Hizo habari uliambiwa na nani? Huyu anasema niliambiwa na mtu. Huyu mwingine niliambiwa na mtu. Yule mtu na yeye aliambiwa na nani? Hajafika. Na yeye aliambiwa na mtu. Sasa nikajiuliza, ninyi mnabishana kwa vitu ambavyo kwanza Zimbabwe hamjafika, Kinshasa hamjafika, waliowaambia hawajafika. Sasa mnabishania nini? Si mbona hata basi kwenye Google kuna zile top 10 za simu hawana. Bwana asifiwe sana. Na ubishi ulienda hapo mpaka watu wanasweti. Sasa nikasikia uchungu mwingi. Na ndio maisha sasa hivi. Vijana wengi wamepotea ni kwa sababu ya magenge. Achana na magenge ambayo yatakusaidia. Kitu kingine nataka niseme kabla sijaomba. Kuna msemo unasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kwa sababu gani? Ujana ni center ya maisha yako. Ujana ndio unaamua utakuwa nani mbele. Hujanielewa. Biblia imemchukua kijana kama mtu mwenye nguvu. Inasema nimewaandikia ninyi vijana, maana mna nini? Mna nguvu. Kama kuna mzee leo wa miaka 80 anaishi vizuri, ujue alifanya vizuri kwenye ujana. Na ndio maana Mungu mwenyewe hakumuumba mwanadamu siku ya kwanza. Alimuumba mwanadamu siku ya tatu kama sijakosea. Kwa sababu gani? Alikuwa hana mahali pa kumweka. Ilimbidi Mungu kwanza amtengenezee mwanadamu mazingira, mahali ataishi. Kama Mungu mwenyewe alijali future, akasema nikimuumba Adamu leo nitamweka wapi? Kwa hiyo Mungu alichofanya, ndugu yangu Eriki, alimtengenezea kwanza mwanadamu mazingira, akatengeneza shamba la Edeni, akaweka vitu vya thamani. Baada ya mwanadamu kuwa na mahali pa kuishi, ndipo Mungu akamtengeneza mwanadamu, akamchukua akamweka kwenye shamba la Edeni. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona Mungu mwenyewe alijali future, alijali maisha ya mbeleni.
Unataka kuishi maisha mazuri uzeeni, lazima uwe kijana ambaye una akili ya kutunza muda ya kuandaa future yako. Kuna vijana wengi wamefanikiwa hata kabla hujaoa. Usisubiri mwanamke aje ndiye akuchonge, unaweza kujichonga mwenyewe. Na mwanamke akaja akakuta uko sawa. Hakuna maandiko yanasema mtu akitaka kuoa lazima kwanza awe masikini. Mwanamke akija ndio awe tajiri. Hakuna. Hiyo ni misemo ya wanadamu. Mwanamke ana kazi yake, lakini sio permanent mpaka niwe masikini ndio nioe. Hapana. Anaweza kuja kukuta uko sawa na akashirikia hizo baraka. Wala usimnyanyase kwa sababu anaye kutafuta. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu, dada yangu, aliandaa future. Nikumbushe jina dada.
Liz.
Eliza aliandaa future, Liz.
Liz, yeah.
Yes, aliandaa future. Kwa hiyo ujana ni center ya maisha yako. Kijana ndio utaamua utakuwa nani. Na sio lazima uanze kuishi maisha mazuri ukiwa mzee. Unaweza kuanza kuishi maisha mazuri ukiwa na miaka 20. Unasema Emmanuel Tambwe unahubiri nini? Uliza kuna David. Walipata ufalme wakiwa vijana na wakatembelea kusudi la Mungu, wakatunza time, walianza kuenjoy maisha kuanzia kwenye ujana mpaka kwenye uzee. Haleluya. Usikae kwenye magenge ambayo hayakuhusu. Magenge, watu wengi wamekosa mbingu, wamekosa kufanikiwa kwa sababu wameingizwa kwenye magenge na watu wengine. Kataa hayo maisha. Simamia maono yako, simamia ndoa yako, simamia mipango yako, fanya kazi kwa bidii. Mungu atakubariki. Tunza wakati. Tunza wakati. Ukitaka kujua kwamba wakati ni kitu kibaya, kuna wamama, kuna mtu anafika miaka 40 hajaolewa. Sawa? Miaka 30 hajaolewa. Miaka 45. Alafu unamwambia tu kwamba oh, vumilia, unajua Bwana hachelewi, Mungu yeye anakuja kwa wakati. Unafikiri ni rahisi? Kwa sababu anapiga mahesabu ya time. Ikifika miaka 50 kuzaa itakuwa shida. Nani ambaye ataoa mwanamke ambaye ataanza hawezi kuzaa? Okay, kuzaa ni mapenzi ya Mungu, lakini ni mapenzi yake hata yeye anaolewa anataka olewe na azae. Oh, unajua Bwana hachelewi, anaweza kuja tu. Sara ni Sara na Neema ni Neema. Kila mtu ulipozaliwa Mungu alikupatia mfumo wa maisha yako. Sio la mfumo wako lazima ufanane na Ibrahimu. Ni vizuri kumtia moyo, lakini kwa sababu anajua time ya yeye kuolewa inaenda, ni ngumu kuelewa. Unasema Emmanuel Tambwe, unaongea nini hiyo injili? Kamuulize Ibrahimu. Nimesema mara kadhaa hapa, aliambiwa na Mungu mara 7, nitakubariki na mtoto. Lakini kwa sababu ya time, Sara akamwambia okay, Mungu ni Mungu, ngoja kwanza tusubiri kidogo, fanya hivi, ingia hapa. Akachukua shortcut. Kwa sababu gani? Time. Ibrahimu akamwingia yule ajiri. Kwa sababu Sara alikuwa anafikiria ni tasa. Lakini Mungu ameongea mara 7 na Ibrahimu. Siamini kama Ibrahimu alikuwa ni kumhusisha mke wake. Hata mimi Mungu akiongea na mimi, kitu cha kwanza huwa namhusisha Neema. Kwa hiyo Sara angekaa mkoa kusubiri kwa sababu Mungu amefanya nini? Amewaahidi. Lakini angalia alichofanya, akamwambia Ibrahimu, nenda. Na kuna mtu mwingine alisema hapo Wednesday, Ibrahimu alikubali. Sijui kwa nini yule ndugu alikubali. Mwingine akasema, oh, labda ilikuwa unajua wanawake bwana wana mambo mengi. Aliamua tu aende kumridhisha mke wake. Lakini labda yeye mwenyewe alikuwa afanya nini? Alikuwa hataki. Hiyo sasa au ni majibu mbele kwa mbele, lakini kwanza alichukua nini? Exit. Ibrahimu akamwingilia yule mfanyakazi akapata mtoto. Alipopata mtoto akampeleka yule mtoto kwa Mungu. Mungu akamwambia hivi, huyu mtoto sio mimi, hii ni sauti ya Sara. Lakini mimi bado nitakubariki na mtoto na nitafanya agano na wewe na mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ishmaeli ni matokeo ya muda. Waliona muda umeenda. Ishmaeli ni matokeo ya kuokoa time. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba kama Ibrahimu mwenyewe ndiye aliongea na Mungu mara 7, sisi tunaongea na Mungu kupitia Biblia, kupitia ndoto. Yeye aliongea na Mungu, Mungu anamwambia hivi live. Alichukua exit kwa sababu ya nini? Aliona muda unaenda. Je, mimi na wewe? Hapa kuna watu wanafanya hata miaka miezi mitatu haombi. Na kama uombi kumsikia Mungu inakuwa ni shida. Kama mimi na wewe kumsikia Mungu ni mpaka tung'ang'ane, tunaishije sasa? Lazima uokoe wakati. Hata kanisa, ukitaka kanisa liendelee, tuwe watu wa time. Lazima tuwe watu wa kuokoa wakati. Simamia mipango yako. Achana na magenge, narudia tena. Una maono, Mungu amekupa kazi, kaa kwenye maono yako. Kuna mtu alisema hapo neno nzuri sana, akasema, nikamwambia ndugu, unajua vitu vinaendelea huko Marekani na Iraq. Akasema Walikuwa wananitumia nafuta vyote, mtanitoa kwenye, nikasema very good. Sitaki kumtaja jina. Yeye hata kusikia. Yeye yuko kwenye maono. Na huko mtaani kila mahali ukienda unajua Iraki bwana, vita vya tatu vya dunia, vita. Jamaa aliniambia mimi kama ni vita vya tatu, kama ni vya saba, kama mimi sitaki kusikia hayo mambo. Mimi na focus. Angalia vijana wetu waliokuja hapa. Hii ni nchi ya asali na maziwa. Angalia maisha tunayoishi. Kama Mungu angefungua watu macho Afrika waone tu. Waone. Vilio vingeanza saa hizi mpaka mwisho wa mwezi. Kwa sababu tunaishi maisha ambayo sio. Hii ni nchi ya asali na maziwa. Mungu ametuleta hapa tubarikiwe, tusaidie ndugu zetu, angalau watu wanaoishi. Vijana, mmepewa nguvu na Mungu. Ujana ni senta ya maisha yako. Simamia ujana wako. Kama ni kusoma soma, kama ni kazi ya Mungu fanya. Fanya. Kama una rafiki unaona kufaidishi, cut out, usimchukie tu. Biblia inasema kwamba mjitenge nao, lakini msifanye nini? Msiwachukie. Nakwambia ukweli. Kama unaona una mtu na akusaidii, kazi yake ni ubishi, mambo, achana naye. Simamia malengo yako. Sikia nikwambie, mafanikio ya mwili ni moja ya injili, mtu asikudanganye. Pesa ina nguvu ya kununua. Hakuna mtu ambaye ana hela alikosa heshima. Haujanielewa? Watu wote waliofanya kazi na Mungu hawakuwa wazembe. Kuanzia Ibrahimu mpaka Ufunuo walikuwa watu wana nguvu. Angalia kina Daudi, walikufa mikono huku hivi kwa sababu ni nguvu, walimtumikia Mungu kwa bidii. Hakuna kuanzia kitabu cha Ufunuo mpaka Mwanzo, hakuna mtumishi wa Mungu aliyefanya kazi na uzembe. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanasimamia maono yao. Wewe ni msichana, unataka kupata bwana mzuri. Wa vijana wa siku hizi kwanza wanauliza mambo ya kusema, wanaweza wanauliza, umesoma? Hey, familia yenu ni gani? Si ni mwanadamu? Watu tunafuata vya rohoni tu na vya mwilini pia kidogo. Sasa ukiwa msichana umekaa kiasarasara ni shida. Kuna vijana wanaoa sio kusema Mungu amewaambia, sura tu, shedo na marine na maireni nini, anapendezwa zake, mambo ya Mungu ni mbele kwa mbele. Na niliwaambia Mungu anaweza kutumia sababu yoyote kutimiza kusudi lake. Sio kila mtu ambaye anaoa Mungu ameongea na Mungu. Na kuna watu leo wameoa Mungu hajamwambia wala hata hajaota ndoto na wamezeeka na wake zao. Si mnaelewa hiyo? Kwa hiyo lazima ujijali kama wewe ni msichana. Kijana akikuchumbia, muulize kwa nini unataka nioe? Kwa sababu unaweza kupenda kitu na usijue maana ya kitu. Ninachotaka ni kijana ajue maana ya kukuoa wewe. Asikupende tu. Niliwaambia watu mimi napenda rangi ya blue, maana rangi ya blue sijui. Sijui, lakini ina maana yake. Muulize kwa nini unataka niwe mke wako? Kama ni kijana ambaye anasimamia maono, atakwambia, atakupigia andiko, acha nikuibie siri. Acha nikuibie Jim siri. Utapiga andiko na mwambia kwamba Biblia inasema kila mafanikio ya mwanaume nyuma kuna nini? Kuna mwanamke. Sasa Jim itabidi tuwe na sadaka. Msichana akikuuliza kwa nini unataka unioe, muulize, mwambie tu neno moja, nitakupatia na mstari, mwambie hivi, Biblia inasema hivi, kila mafanikio ya nani? Nyuma kuna nani? Kwa hiyo ili mimi nifanikiwe lazima uwe nyuma. Yes, tumaliza mchezo. Simama kwa miguu yako. Simama tuombe.
Obama au sio?
Kwa hiyo nyie ambao hamjaoa mnaweza mkatoa sadaka. Jose, mnaweza mkatoa sadaka.
Kama Obama.
Haleluya. Pigia Bwana makofi. Asante sana. Hili kanisa nawaambieni ukweli, na ni kitu nimeona rohoni. Hapa kuna watu wanakwenda kubarikiwa.
Amen.
Na kuna vijana hapa dimu akiwemo, na simtani, nimeona rohoni, tumekuwa kwenye maombi. Unakwenda kubarikiwa my friend.
I receive in Jesus' name.
Hapa kuna vijana wanakwenda kuwa matajiri. Na sijui kwa nini Mungu ananiambia vijana. Huu mwaka 2020 mtaniambia, Jose, mtaniambia mnakwenda kubarikiwa hapa. Baraka za mwilini. Mtakwenda kupata pesa, mtakwenda kuendesha magari mazuri kwa utukufu wa Mungu. Mtu asikwambie pesa ni dhambi. Pigia Bwana makofi. Na ninaposema kijana simaanishi mtu ambaye ameoa, hata Prince bado ameoa lakini ni kijana. Hajazeeka. Haleluya. Nataka tuimbe wimbo mmoja wa praise. Hakuna mpiga bass. Tupige 7 moja afu tuombe tumalize. Haleluya. Yes. Na tukimaliza Imba atakayefunga kwa maombi ni Christina. Christina alikuwa amesafiri, amerudi salama, mpigeni Bwana makofi.
Na kapendeza sana. Pendeza na mkanda wako wa gold.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. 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 Nitamwimbia huyu Yesu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Yesu wangu kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, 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 ameniona,
Amen. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Nafurahi nimerudi nyumbani, nimewaona. Nawapa salamu kutoka kwa Bishop Eric Admin Mwambigija. Amewasalimia sana sana. My last Sunday nilikuwa kanisani kwake, nikaenda nyumbani, nikala, nikashiba. Amen. I'm so happy to be back home. Naomba nimshukuru Mungu, alafu watu wataenda. Karibuni, kuna mandazi. Amen. Amen. Tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu mwema sana. Asante kwa wema wako na fadhili zako, e Bwana. Asante kwa maana umetulinda, umetufunika kwa damu yako. Asante kwa neno lako ambalo umetufundisha mchana wa leo, e Bwana. Asante kwa maana Jumapili ya leo ulikuwa unaongea na sisi vijana. Asante kwa maana umetuhimiza kwamba kulinda muda uliotupa. Tunaomba ututie nguvu, tuwezeshe Bwana, tusipoteze hata dakika moja katika maisha yetu. Mioyo yetu inakupenda. Mioyo yetu inataka kutembea na wewe. Mioyo yetu inataka kuyatenda mapenzi yako katika dunia hii. Utusaidie Mungu wetu, utuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Watu wako wanapotawanyika mahali hapa, Mungu wetu, uondoke na kila mmoja wetu. Acha neno la leo kila mtu alifanyie kazi katika jina la Yesu. Uwe pamoja nasi Bwana. Bariki hata maandazi ambayo yako mbele yetu Bwana, tunapoenda kula, yatutie nguvu kwa jina la Yesu. Bariki kila mmoja tunapoanza wiki, acha iwe ni wiki ya baraka na wiki ya mafanikio. Tunakupenda Bwana, sifa na heshima vikurudie wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Salimiane, tusalimie wageni tena, tusalimiane.
Oh, ameniona, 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 Ngai po mobembo yanga na yo esalema na kimia, tolesana mbuma bolingo, napesa yo masanjoli, yokitisa nkembo na yo, nabika kati na yo, mpo nayeba yo na mozindo. Nauti na bapota ya deception ya mokili, naza nano na se ya emotion, monoko nanga ezala ndokilo, molimo ekolisanga masanjoli, nakokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na Yesu, motema epelinga moto, posa nafukama na sanjola Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu, Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu.
Yo moninga malamu, Yesu moninga malamu,
Naza na lolenge na bolingo, nayebi kolinga te, olangwisi motema na ngai, Yesu moninga motema, nabenga yo na kombo nini, nabenga yo papa na bana, fololo ya motema, Yesu moninga motema, Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu, Yesu e,
Yo moninga malamu, Yesu moninga malamu, Yesu na ngai,
Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu.
yopekisa makambo etungisa ngai,
Mobembo yanga na yo esalema na kimia, tolesana mbuma bolingo, napesa yo masanjoli, yokitisa nkembo na yo, nabika kati na yo, mpo nayeba yo na mozindo. Nauti na bapota ya deception ya mokili, nazanga na se ya emotion, monoko nanga ezala ndokilo, molimo ekolisaka masanjoli, nakokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na Yesu, motema epelinga moto, posa nafukama na sanjola Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu, Yesu e, Yesu e,
Yo moninga malamu, Yesu moninga malamu, moninga akosaka,
Yesu e, yo moninga malamu, Yesu e, Yesu e, Yesu e, yo moninga malamu.
Yesu moninga malamu, moninga na ntango ntango
Huyu ni Mungu. Miti yashangilia, ndege wa angani wapepea, samaki baharini wapendeza. Nikasema kweli Bwana unatosha. Nilipoangalia maisha yangu mbali uliponitoa na mali nilipo sasa, Baba nikasema wewe waenea. Ndio maana ninasema Baba asante. Asante Baba, asante. Mungu wa mapendo, wewe ni Mungu wa ajabu Yesu.
Asante kwa yote umetenda. Asante, asante, asante kwa yote umetenda.
Asante Baba, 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 wewe ni Mungu wa uzima Baba.
Asante, asante, asante kwa yote umetenda.
Umefanya mambo mengi maishani Bwana Yesu wa mapendo, wewe ni Mungu wa uzima waenea. Ndiyo maana ninaimba nikisema wewe ni Mungu wa ajabu. Bwana, acha niseme asante, imba Baba asante Yahweh.
Asante, asante, asante kwa yote umetenda.
Asante, asante, asante,
Asante, asante, asante kwa yote umetenda.
Shangilia makofi, twende. Twende, kamata, twende. Luwe, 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 selebuka mama, selebuka, twende. Selelele, ale selebuka, sele, selebuka, sele, ale kita na yele, kita na yele, shuka na yele, ale shuka, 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 shuka. Oh, mimi nitasifu jina lake Yesu. Nitapiga mikono juu yake, hakuna kama Jehova. Nitasifu jina lake Yesu. Nitapiga mikono juu yake, hakuna kama Jehova. Shabana, shabana, le, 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 twende. Pambola, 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 pambola. Cha, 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 cha. Danse, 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 na, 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 na. Chaku, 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 chaku. Doze, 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 doze. Twende. Tuku, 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 tuku. Na bendele na ngai bakoma kombo ya nani? Elombe Yesu. Eza twende kwa tu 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 tu. Chaka tu, chaka tu, chaka tu. Na bendele na ngai bakoma kombo ya nani? Elombe Yesu. Na bomoi na ngai Yesu aza elombe. Elombe Yesu. Eza kibina momuke twende. Twende, twende. Twende. Na bendele na ngai bakoma kombo ya nani? Elombe Yesu. Na bomoi na ngai Yesu ndazali elombe. Elombe Yesu, elombe. Elombe Yesu, elombe. Elombe Yesu, elombe. Elombe Yesu, elombe. Elombe Elombe. Eloko tume komata. Yesu akumama, eloko mbele kopekawa. Yesu akumama, eloko tume komatawa. Yesu akumama, eloko mbele kopekawa. Eloko tume komatawa. Yesu akumama, eloko mbele kopekawa. Yesu akumama, eloko tume komatawa. Yesu
Baba wa milele, mfalme wa amani. Bwana Yesu ndiye anafanya njia penye hakuna njia. Bwana Yesu ndiye anafanya njia penye hakuna njia. Tumwimbie sote, tumuchezee, maana yastahili sifa na heshima. Bwana Yesu ndiye anafanya njia penye hakuna njia. Bwana Yesu ndiye anafanya njia penye hakuna njia. Tumwimbie sote, tumuchezee, maana yastahili sifa na heshima. Mungu alikausha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakavuka. Kumbuka Ana alimpata Samueli, Daudi naye Mungu alimtoa porini kuwa mfalme. Bwana, Bwana, Bwana Yesu ndiye anafanya njia penye hakuna njia. Bwana Yesu ndiye anafanya njia penye hakuna njia. Tumwimbie sote, tumuchezee, maana yastahili sifa na heshima. Bwana Yesu ndiye anafanya njia penye hakuna njia. Bwana Yesu ndiye anafanya njia penye hakuna njia. Tumwimbie sote, tumuchezee, maana yastahili sifa na heshima. Nzambe oyo aza kapable ya kobongola ba situation, asalaka nyonso po ete esepelisa bana na ye. Lokola Sara, Nzambe apesaki ye Isaac. Kolelalela te ndeko na ngai, kobangabanga te ndeko na ngai, belela Nzambe na yo, ye azali na makoki ya kobongola pe kobandela nyonso. Yawe. Bwana Yesu ndiye anafanya njia penye hakuna njia. Bwana Yesu ndiye anafanya njia penye hakuna njia. Tumwimbie sote, tumuchezee, maana yastahili sifa na heshima.
Ya Bwana asifiwe sana. Ya jina langu naitwa Pastor Emmanuel Tambwe ama Emmanuel Tambwe. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya vipawa hivi ambavyo ametubariki navyo, na kama mnavyoona hapa tuko kwenye stage ya kanisa la Jesus is Hope Ministry, Church of God of Prophets, hapa Columbus, Ohio. Napenda kuchukua nafasi hii kuweza kukaribisha kwenye mziki huu mtamu tu Ambao ni instrumental. Kwa hiyo unaposikiliza, Bwana kubariki, na tunakukaribisha kwenye kanisa letu la Jesus is Hope Ministry Church of God for Prophecy hapa Columbus, Ohio, Marekani. Basi Bwana kubariki sana unaposikiliza. Thank you so much. Be blessed.
Na bomo yebisa moninga na yo yoka. Ale ale yaka tobina tobetela ye milolo yaka tobina tobe bana Nzambe boyaka bino nyonso tobina tobetela ye milolo yaka tobina tobeta basantu boyaka bino nyonso tobina tobetela ye milolo yaka tobina tobeta milolo yaka tobina tobeta milolo eyaka tobina tobeta milolo. Yoka. Mukalenga Yesu tolingi totombola kiti na yo.